Leo nina ujumbe unaosema mruhusu Mungu akujaze kila neema unayoihitaji. Yesu alifanyika masikini ili kwamba sisi tuweze kuwa matajiri. Hebu sema amen. Ili kwamba sisi tuweze kuwa matajiri. Alifanyika masikini ili tuweze kuwa matajiri. Lakini pia akawa anazungumza na kanisa la Korinto, ambalo kanisa hili la Korinto ni kweli kuna waliokuwa matajiri, ni kweli kuna waliokuwa na karama za rohoni, ni kweli kuna watu waliokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Lakini Paulo alivyowaangalia akaona ya kwamba wanamhitaji wamruhusu Mungu ili Mungu aweze kuwajaza kila neema wanayoihitaji. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Asubuhi ya leo, na wewe uliyefika mahali hapa, unaweza ukawa na mahitaji ambayo unajua ya kwamba haya ni mahitaji yangu kabisa. Kijiangalia huna mavazi mazuri ya kuvaa, kiangalia huna nyumba nzuri, kiangalia huna usafiri, lakini haya ni vitu vidogo sana. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu unamhitaji Mungu aweze kukujaza. Kwa mfano, unahitaji Mungu akujaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Nguvu za kushinda majaribu, nguvu za kushinda vishawishi, nguvu za kuweza kukabiliana na shetani na ukamshinda. Hizi unazihitaji. Lakini unahitaji hekima ya Mungu, unahitaji maarifa ya Mungu. Mwenye uwezo wa kukujaza ni Mungu mwenyewe. Na Mungu anajua uhitaji wako kuliko wewe unavyoweza kujua uhitaji wako. Wewe unaweza ukafikia mahali ukasema sina kitu, sina haja ya kitu, lakini Mungu akikuangalia ana haja na vitu. Anakuona wewe ni mtupu na kuna vitu anavyotaka akupatie. Haleluya, haleluya. Wewe unaona sina haja ya kitu chochote, lakini Mungu akikuangalia ni mtupu. Mungu akikuangalia ni mhitaji. Mungu akikuangalia ni masikini. Mungu akikuangalia wewe ni mhitaji wa kutupwa. Kwa hiyo asubuhi ya leo, hebu fungua moyo wako. Mungu ndiye anayeweza kukujaza kila neema unayoihitaji. Hebu sema amen. Sasa baada ya kusema maneno hayo, nianze kwa kusema hivi: Mungu humjaza au hujaza kila eneo lililo tupu. Mungu hujaza kila eneo lililo tupu. Taanza na kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni sehemu ya kwanza. Mstari wa 20 anasema, kwa jinsi yake na kila ndege arukae kwa jinsi yake, Mungu akaona ya kuwa ni vema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuangalia uumbaji wa Mungu. Tunavyoangalia uumbaji wa Mungu, Biblia inasema dunia ilikuwa tupu tena ukiwa, hakukuwepo na ndege, hakukuwepo na wanyama, hakukuwepo na majani, hakukuwepo na miti ya matunda. Hali ilikuwa ni utupu kabisa kabisa kabisa. Biblia inasema Roho wa Mungu akawa juu ya maji. Tena kunasema nuru haikuwepo, hakukuwa na mwanga wa aina yoyote, kulikuwa ni giza tupu.
Lakini pia vilindi vya maji vimetanda kwenye ulimwengu wote, hakuna kitu. Ulimwengu ulikuwa peke yake, hauna kitu kabisa kabisa. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Ulikuwa hauna kitu kabisa kabisa kabisa. Ulimwengu ulikuwa hauna kitu, ulikuwa mtupu. Lakini mstari wa 20, baada ya Mungu kuagiza nchi kavu iweze kuwepo, baada ya Mungu kusema maji yatengane, kuwepo na bahari na mahali pakavu, Mungu akasema kuwepo na vitu vijaze bahari. Biblia inasema bahari ikajazwa na kila kitu, mpaka nyangumi walitokea wakati huo. Hebu sema amen. Kwa hiyo ile bahari iliyokuwa haina samaki ikaanza kujaa samaki na manyangumi na kila kiumbe ambacho ki hai kiendacho kwa wingi kilichoko baharini. Na akarudi kwenye nchi kavu akasema anga liwe na ndege, ndio kukawepo na ndege wanaoruka angani. Akasema dunia iwe na viumbe vya namna mbalimbali, ndipo dunia ikajazwa na wanyama wa kufugwa na wanyama wasio wa kufugwa. Akasema kuwepo na miche ya kondeni, ndipo dunia ikajazwa na majani na miti ya matunda na kila miti unayoiona. Biblia inasema Mungu alivyoona kila kitu kimejaa, akabariki, akaona kila kitu ni chema. Haleluya! Sasa kwa nini Mungu anajaza mahali penye utupu? Hebu sema amen. Tumeona dunia ilikuwa ni tupu, lakini leo imejawa na vitu, imejawa na watu, kwa sababu Mungu aliamua kuvijaza. Na ndio maana Paulo anawaambia Wakorinto ya kwamba Mungu atawajaza kila neema mnayoihitaji. Na mimi namshukuru Mungu ya kwamba Mungu aliviumba hivi vyote kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya mimi na kwa ajili ya kwako wewe. Hebu sema amen. Na hata wakati huo kuna vitu vingine havikutajwa. Najua ndio wakati ambapo aliweka dhahabu kwenye ardhi, akaweka almasi kwenye ardhi, akaweka madini yote kwenye ardhi, kwa sababu ya mwanadamu yule atakayemuumba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye kujaza kwenye utupu. Wewe ambaye unaona ya kwamba umepungukiwa, huna aina ya vitu fulani, Mungu wa mbinguni atakujaza katika jina la Yesu. Huna nyumba, atakupa nyumba katika jina la Yesu. Huna gari, atakupa gari katika jina la Yesu. Huna biashara, atakupa biashara katika jina la Yesu. Lakini unaweza ukawa ni mtupu rohoni. Mtupu rohoni. Maana huku rohoni kukiwa kutupu nako ni shida. Mungu atusaidie sana. Huku rohoni kukiwa kutupu ni shida, lakini Mungu amekuwa akiwajaza watu na roho wake. Hebu sema amen. Amekuwa akiwajaza watu na roho wake. Katika kitabu cha Kutoka 35:31, kisha Mungu akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita. Nirudie. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi, katika kazi ya ustadi wa kila namna. Hebu sema amen. Hebu angalia, nimekwambia Mungu alivyoiona dunia ya kwamba ni tupu, Akaijaza kila kitu kinachoonekana. Lakini hapa Musa anawaambia wana wa Israeli, kuna mtu ameitwa jina la Bezaleli. Hebu sema amen. Bezaleli. Na Mungu alimuita hilo jina Bezaleli kwa sababu alimjaza Roho. Hebu sema alimjaza Roho. Alimjaza Roho. Sasa huyu alijazwa Roho, Biblia inasema amemjaza Roho ya Mungu katika hekima. Hebu sema amen. Na ndio maana nilipoanza nilisema nikakwambia, unaweza ukawa na majumba, unaweza ukawa na magari, lakini ukawa huna Roho wa Mungu. Lakini unavyojawa na Roho wa Mungu unakuwa na hekima. Unavyokuwa na Roho wa Mungu unakuwa na akili. Unapokuwa na Roho wa Mungu unakuwa na ubunifu. Hebu sema amen. Na leo ningetamani Mungu atujaze na Roho wake ili tuweze kuwa wabunifu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na tunaweza tukaangalia kwa mfano katika Agano Jipya tunamwona Zekaria alijazwa na Roho wa Mungu. Tunamwona Yohana alijazwa na Roho wa Mungu. Tunaona wanafunzi wa Yesu Kristo waliokuwa wanaomba walijazwa na Roho wa Mungu wakanena kwa lugha, na kuanzia pale maisha yao yalibadilika. Na mimi natamani Mungu akujaze na Roho wake ili maisha yako yaweze kubadilika katika jina la Yesu. Haleluya. Maana kabla hata hajajaza nchi, Biblia inasema Roho wa Mungu alitulia juu ya maji. Natamani leo Roho wa Mungu atulie juu ya mtu fulani. Roho wa Mungu awe juu ya kazi yako. Roho wa Mungu awe juu ya familia yako. Roho wa Mungu awe ndani ya moyo wako. Kila mahali pajazwe na Roho wa Mungu. Uwe na hekima, uwe na maarifa, uwe na akili, uwe na ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mtu ambaye anaitwa Yusufu. Hebu sema haleluya. Haleluya. Yusufu, Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Hebu sema amen. Roho wa Mungu alikuwa juu yake, na alivyokuwa juu yake ni nini matokeo? Aliweza kujua ni mambo gani yanayokwenda kutokea katika nchi ya Misri. Haleluya, haleluya. Lakini pia Mungu alimpa akili, alimpa maarifa ya kujua ni nini kinapaswa kufanyika katika nchi ya Misri ili kwamba watu wasife kwa njaa. Angalia mtu mwenye roho, mpaka Farao akasema, nipate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu juu yake? Natamani leo kati ya neema ambayo ungepaswa kuihitaji kujazwa ni Roho wa Mungu.